Ni mradi wa upanuzi wa maji kutoka kijiji cha Mwandimiji kuja kijiji cha Kinungu, na chanzo cha mradi huu ni kisima kirefu chenye uwezo wa kutoa lita 7,000 kwa saa. Mradi huu unahusisha ujenzi wa tenki la lita 50,000 kwenye mlingoti wa mita 9, ujenzi wa vituo 8 vya maji, kuchimba, kulaza bomba na kufikia mtaro kilomita 11.85 na ujenzi wa ofisi ya chombo cha watumia maji. Umelenga kunufaisha wananchi wapatao 4,500 wa kijiji cha Kinungu, na chanzo cha fedha za utekelezaji wa mradi huu ni Benki ya Dunia kupitia programu kwa maendeleo, yani P4R. Mradi umetekelezwa na wataalamu wa ndani wa RUWASA mkoa na wilaya ya Igunga na umegharimu shilingi milioni 204,828,000 na vati.
Teseka, tunalala mtoni, tunakosa maji, tukirudi nyumbani wakina baba wanatupiga. Kwa sasa hivi tunashukuru RUWASA ametuletea maji. Wakina mama oye! Samia oye!
Ukisoma ilani ya CCM ya uchaguzi wa mwaka 2020 mpaka 25, ukurasa wa 147 sura ya 3 inaeleza kwamba Chama cha Mapinduzi kitazielekeza serikali zake zote kutekeleza miradi ya maji ili kusogeza huduma kwa wananchi. Na sisi kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini tunakupongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa usimamizi wako mzuri sana. Lakini pongezi nyingine ziende kwa mkuu wetu wa wilaya.
Lakini kwa sasa Kinungu tumewafikia. Kuna huu mradi wa maji ambao tunauzindua leo utanufaisha baadhi ya vijiji, lakini kuna vijiji vingine kama Mwajilunga na vinginevyo watanufaika kwa mradi wa tenki kubwa linalotokea Mwamashiga linalomwaga maji upande wote wa Mbugani ambao umegharamiwa kwa fedha taslim shilingi bilioni 20 na mkandarasi tayari yupo site.
Kwa wilaya Igunga kwa kipindi hiki ipo miradi 7 yenye thamani ya shilingi bilioni 2.2 ambayo utaizindua. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeambiwa Choma ni maeneo ya huku huku, kuna mradi mwingine ambao utakuwa unaelekea Choma. Hatua tuliyofikia hivi sasa, wazabuni wamepatikana na ameshapatikana yule ambaye atakuja kutekeleza mradi.
Kama ambavyo ilani inatuelekeza namna ambavyo tunatakiwa kuwapatia wananchi maji chini ya kilomita ya mita 400, ndivyo ambavyo tumekuwa tukifanya katika kuhakikisha kwamba miradi ya maji ndani ya wilaya ya Igunga inatekelezwa kwa umakini wa hali ya juu ili ile azma ya kumtua mama ndoo kichwani iweze kutimia.
Sasa hili zoezi la kupanda miti liwe endelevu. Niliwaomba wenzetu wote wa jumuiya hizi za maji waanzishe vitalu vya miti. Kampeni imeelekezwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, inasimamiwa na makamu wa rais. Kila kijiji na yenyewe inatakiwa ipande miti isiyopungua 50,000. Kwa hivyo ndugu zangu wana kijiji, tumieni fursa hii ya kuwepo kwa jumuiya yetu ya watumiaji maji, tuwe na vitalu kwa kushirikiana na wenzetu wa wakala wa misitu, tuweze tukapanda miti. Na ninasisitiza miti tupande ya matunda, miti ya mbao, miti ambayo itakuwa ina tija.